Tanzania, hii nchi yetu Tanzania, tangu kaikamata Mwalimu Nyerere mara kuitia mkononi tu, basi aliifanya iwe ni nchi ya kukomboa watu, ya kukomboa watu duniani. Kama vile ambavyo watu wengine wanataka kukomboa, kama vile leo serikali ya Iran inataka kuwakomboa watu duniani. Kwa hivyo wanafahamu kwamba ili watu wakomboe lazima uwe katika mustawa upi. Tumefahamiana. Kwa hivyo Nyerere aliitengeneza hii nchi, yeye pamoja na wenziwe, yeye Karume na wenziwe wale waliitengeneza hii nchi, waliiweka katika mfumo wa kiukombozi. Ndio maana ukaona Botswana ikakombolewa, Afrika Kusini ikakombolewa, Zimbabwe ikakombolewa, Msumbiji ikakombolewa na nchi nyingine mbalimbali zikakombolewa. Mipango ya kukombolewa hizi nchi zote zilifanyikana hapa Tanzania, na waliokuwa wakisimamia mambo hayo sio Nyerere peke yake, na hawa kina Kikwete hawa nao pamoja tunasema walikuwa wadogo, na hawa kina Mama Samia wote tuseme pamoja walikuwa wadogo, lakini ndio walikuwamo katika mfumo huo, sio? Unafahamu? Ndio maana nchi moja hapa hivi karibuni ilifanya nini? Iliondoa, ilimpindua rais wake. Tumefahamiana. Na yule rais ana makubaliano mazuri na Tanzania. Tanzania ilitoka tu kutoka asubuhi, Kikwete huyu katumwa, kaambiwa nenda kamrudishe huyu rais katika mamlaka yake. Tayari akarudishwa rais katika mamlaka yake, na wale waliotaka kupindua serikali wakatolewa, kazi ikawa imekwisha. Kwa hivyo hii nchi yani hata huyu nani maskini Sharifu, Seif Sharifu, tumefahamiana. Seif Sharifu walimwambia watu, tumefahamiana, walikuwa hawana akili, lakini yeye alikuwa na akili. Aliambiwa Seif Sharifu na wenzie, hapa bwana, hapa tutengeneze mfumo wa kimapinduzi. Seif Sharifu akasema sisi hapa hatutofanikiwa kwa nguvu. Tumefahamiana. Tanzania hakuna mtu atafanikiwa kwa nguvu. Tanzania sisi twendeni polepole. Tumefahamiana, na tukisha kwenda polepole, ndani ya kwenda hii polepole ndio na sisi tutaweza kutimiza yale yetu tunayoyataka. Ndio ukaona kafu ilikuja ikaenda juu sana, lakini mfumo wake uliokwenda ni mfumo ule wa kipolepole wa akili, sio mfumo wa nguvu. Tanzania huwezi ukatengeneza mipango ukatengeneza mtu akawa anatukana, mwingine akatengeneza akawa anatishatisha watu, mwingine anafanya hivi. Sasa watatishika hawa watu, lakini serikali huwezi kuitisha. Hawa watu wanaweza katikisha, bwana kuna askari bwana kavaa makompati anasema kwamba lazima uchaguzi ufanywe tena, mwingine usimame pasifanywe na huyu atolewe na mambo yaende hivi. Hii utawatisha hawa watu, na sio wote. Na sio wote. Watu wanaofahamu Tanzania iko vipi, jeshi lake liko vipi, limesukwa msuko gani. Tumefahamu. Hawezi wakatikisika, hata wakatikisika. Tumefahamu. Sasa hii fikra ya Mange Kimambi, haya anayoyasema, oh, sijui hivi, sijui hivi, watu tumejipanga, tumefanya hivi, tumejifanya hivi, haya na Polepole anasema lazima wataondoka tu na nani wengine hawa. Sasa hawa wanasema kweli, hii fikra hii ndio iangushe serikali ya Tanzania. Hii fikra hii ndio iwatoe CCM ndani ya madaraka. Wanaweza kutoka wakaacha madaraka, yani wakanyang'anywa na hawa kina Mange Kimambi, hawa kina Polepole, ambao wote hawa ni watoto walikuwemo humu humu, wanawajua kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo Tanzania bwana, Tanzania hii nchi huwezi ukaitoa CCM. Tumefahamiana, kwa sababu CCM imefanya mambo mengi. Hii CCM ndio iliyokomboa Msumbiji, CCM ndio iliyokomboa Afrika Kusini, CCM ndio iliyokomboa Zimbabwe. Na nchi kote wote wakombozi wa hizi nchi zote ni CCM. Kwa hivyo ukiitisha kiubabe utakuwa wewe unajisumbua tu. Tumefahamiana. Kwa hivyo watu hawatambui, watu hawatambui. Ndio maana wanafanya mchezo huu. Mchezo utakula kwao. Mchezo huu wanaofanya utakula kwao. Labda mwenyewe Mwenyezi Mungu awe kapanga mipango yake hivyo alivyotaka yeye, hatuingilii kwa sababu uungu ni mkubwa. Lakini kwa fikra ya kibinadamu na hivi tunavyowaona hawa mchezo wanaofanya, mara sio amvisha askari magwanda, ni mchezo wa kuigiza tu kwa CCM huu na serikali ya mapinduzi na jeshi la Tanzania.
Kwa mfumo walionao, hii ni michezo ya kuigiza. Tumefahamiana? Ni michezo ya kuigiza, anaigiza mtoto mtundu basi. Kwa hivyo hii wanafahamu, na ukitizama kila aliyefanya alifika mahali akagonga. Hivyo alivyofanya ndio alifanya Mtikila, lakini Mtikila mwisho alifika mahali akagonga. Hivyo walivyofanya ndio wanavyofanya hao wengine. Tumefahamiana eh? Walifanya sio hao, sio wa mwanzo eti, sio wa mwanzo. Mifumo kama hii, mipango kama hii ya uchokozi chokozi ya kijingajinga imefanywa sana, lakini kila aliyefanya mwisho wake kaganda yeye mwenyewe eh? Sasa tutizame tangu ameanza mpaka hivi sasa, nani kaja juu eh? Gwajima kaja, mimi nimeshachaguliwa, nitakuwa rais wa nchi hii, na sijui kuna misikiti yote itakuwa ni sehemu ya kuchezea watoto sijui na nini. Sasa kafanya vurugu, yuko wapi sasa? Gwajima yuko wapi? Nimeoteshwa, nimeambiwa. Wewe unafanya masara kuoteshwa na kuambiwa eh? Yeye kabashiriwa kwamba nini yako ndio itakuwa kuchezea watoto. Yeye kawabashiria Waislamu kwamba ndio itakuwa misikiti yao itakuwa ya kuchezea watoto. Kumbe Mwenyezi Mungu anamjulisha wewe, hii kanisa yako ndio itakuwa ya kuchezea watoto. Yuko wapi Gwajima? Yuko wapi? Wako wapi wale wafuasi wa Gwajima leo? Kwa hivyo hii nchi hii CCM wakifanya mfumo wa kiakili wa kuonesha kwamba hawatumiki. Hao wote wanatumika, wote hawa wanatumika, wanatumika na wazungu. Ukitizama vyama hivi vyote, hichi chama cha Chadema ambacho kinatumika na wazungu, na hii hakuna siri, hii inafahamika zaidi dhahiri. Na kama wazungu wana uwezo wa kuipinga CCM, wangeipinga katika kuikomboa Afrika Kusini. Kwani wale wa Afrika Kusini si wazungu? Lakini waliondoka. Botswana wazungu waliondoka, Msumbiji wazungu waliondoshwa, na hakuna aliyewaondosha wazungu wao katika nchi zote hizi isipokuwa ni CCM na serikali yake na jeshi lake ndio hili, na watoto wenyewe ndio hawa hawa tunaona sasa hivi. Oh, huyu sio ndio kanali nani, huyu sio nani, hawa hawa ndio walikuwa wakifanya kazi katika nchi hizo, na katika kufanya kazi kwao vizuri wamo ndani ya ile listi, wamo ndani ya listi mpaka wamefikia hapa leo. Ikiwa serikali hii, jeshi hili la serikali ya Tanzania ya CCM ikiwa ndio mfumo huu wa kina Mange Kimambi na wa Polepole, ikiwa mfumo huu ndio utaangusha serikali ya CCM na jeshi lake, basi ni ajabu katika ajabu za dunia, ni ajabu kabisa kabisa. Watu waliokomboa Afrika Kusini, chama kilichokomboa Afrika Kusini, chama kilichokomboa Zimbabwe, chama kilichokombea Frelimo wapi Msumbiji na nchi nyingine. Leo hawa kina Mange Kimambi hawa na Polepole ndio wajaangushe chama hichi na serikali yake hii na jeshi lake hili, walipe amri wao kwamba tunasema tunataka serikali na jeshi la Tanzania lichukue, vinginevyo litafanya vurugu. Nani? Mange Kimambi ndio atafanya vurugu ikiwa jeshi la Tanzania halikuingilia likasema linafuata sharia, ndio Mange Kimambi ndio atapindua hii serikali eh? Haya mambo ya kitoto. Mange Kimambi hawezi kupindua serikali. Polepole ndio atapindua hii serikali. Ikiwa serikali, ikiwa jeshi halikutii amri ya Polepole, ndio kweli hapa hii nchi itatokea vurugu mpaka serikali hii ipinduliwe, jeshi lake lipinduliwe. Ni mambo bogas ya kitoto kabisa, ni mambo ya kitoto. Ila hatukatai, Mwenyezi Mungu anaweza kutokea akalipanga lolote katika nchi yake, katika dunia hii popote, likawa vyovyote anavyotaka, lakini haingii ndani ya akili, hapana mantiki kwa mfumo huu wanaokwenda nao kina Mange Kimambi na wengine na kina Mpina sijui na nani, hawa waje waitikise hii serikali mpaka hii serikali ifanye wanavyotaka wao. Subhanallah, basi itakuwa hatari. Basi itakuwa kumbe tulikuwa na simba wa kuchonga. Hiyo ndio maana yake. Ikiwa hawa Mange Kimambi Polepole sijui kina Mpina, hichi chama cha nini, chama cha Chadema Watoe amri, waipe serikali, waipe jeshi la Tanzania linaongozwa na chama cha CCM, wakipe amri kwamba tunasema kuambia sasa hivi kwamba jeshi lazima lichukue. Sasa chukueni nyie basi, msiliambie jeshi lichukue. Jeshi limeshasema linafuata sharia, linafuata sharia za nchi, haliwezi kuvunja sharia, linaheshimu yani huu msawa ulivyo wa nchi kwa njia ya usalama tulionao. Jeshi ndio kazi yao, na wanaona na tuko ndani ya amani, wanafuata hivyo. Halafu nyie mnasema kwamba msipofanya wanamvishwa magwanda. Magwanda yenyewe wala sio ya jeshi ya Tanzania. Usipofanya basi hapa moja kwa moja inaonekana uchaguzi hautafanyika na inaonekana hapa sasa wewe mtu mmoja, wewe askari, hebu tizama kwanza, kama wewe ni captain, juu yako kuna makanali, kuna wangapi ambao hao makanali ndio waliokupandisha wewe, walipokuona kwamba wewe unafaa kupandishwa, una nidhamu, wakakupandisha. Na walipoona kwamba wewe sasa umetoka ndani ya misingi ya mustawa wa nidhamu, wakaona hufai, hutoshelezi tena kuitumikia nchi hii, wakakuweka nje. Wanakubana wazungu wanakuambia, wanakupa pesa maskini, unataka kuharibu nchi. Kwa hivyo tunachosema watu kwanza hiki wakijue. Serikali ya Tanzania ndio tunamaliza, maana pengine watu hata hii serikali hawaijui kabisa. Wao watatizama mambo fulani fulani. Huyu Mama Suluhu, Samia Suluhu Hassan mpaka kafika mahali hapo, basi jua katokea mbali, sio kwamba kakurupuka tukatokea hapo. Huyu katokea mbali, kaitumikia hii nchi na ana uchungu nayo hii nchi kuliko pengine mimi na wewe, na kakaa na viongozi mbalimbali na kajifunza kutokana mbalimbali mpaka ikaonekana kwamba huyu sasa anaweza akakaa nafasi hii. Sio kwamba kaekwa tu kwa sababu ya elimu yake, kaekwa tu kwa sababu labda ni mwanamke mwenye kuvutia mzuri mzuri. Hamna hiyo. Hamna hiyo. Kaekwa kwa sababu kashika hizi nafasi alizoshika zote mpaka akafikia makamu wa rais. Huyu nani rais, yeye makamu wa rais kafikia kwa kazi, sio kafikia kwa ujinga ujinga. Sasa leo ndugu zangu, lazima tufikiri sana, lazima tufikiri sana, lazima tufikiri sana. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani nchi, chama kilichokomboa wa Afrika ndani ya nchi hii leo kije kitikisike eti mpaka kifike hatua ya kutii amri, ya Mange Kimambi, kitii amri ya Polepole, kitii amri. Hawa wanatukana tu, wakitia maneno ya chuki ndio wanayofanya. Na kwa bahati mbaya sasa, kwa bahati mbaya upande wao washafahamika, raia wameshafahamu kwamba hawa wanatumiwa na nchi za nje, wameshafahamika kwamba hawa wapo kutaka kutia vurugu ndani ya nchi. Yote yashafahamika hayo sasa. Tayari wananchi wameshafahamu. Hata watu wengine walikuwa manake wamo ndani ya hofu, wamo ndani ya hofu. Sasa hofu hii, nchi ina jeshi bwana, tumefahamiana, na jeshi lenye kufuata sharia, na jeshi limepita mahali mbalimbali. Jeshi hili mnaloliona la Tanzania ndio limekomboa Afrika. Sasa sio jeshi la kipumbavu, sio jeshi la kutishwa na mwanamke, sio na kama huyu Mange Kimambi, sio jeshi la kutishwa na Polepole. Sasa itakuwa vipi sasa ikiwa hataki na Polepole, hata Mange Kimambi na ule mwanamke mwingine, hawa wote wanalipa amri jeshi la Tanzania, na jeshi la Tanzania likafikia hatua kwamba likatii amri ya hawa, basi hatuna jeshi manake hakuna jeshi, wala tusilite jeshi. Sio jeshi. Na wala kama hivyo basi sio lile lililotokana na walioikomboa Afrika, silo lile. Sasa wamekwenda wapi wale? Wale waliokomboa Afrika wako wapi? Jawabu yake ukitaka usahihi ndio hawa hawa. Wajatikiswa na Mange Kimambi bwana. Hawa hawajatikise, ila kila zama zina changamoto zake. Mfahamu wananchi, kila zama zina changamoto zake. Sisi sasa hawa watu ndio kama changamoto, lakini hawa watu sita hawa ndio watu sita, ni watu sita.
Hawazidi sita. Vurugu zao wakisaidiwa na baadhi ya makanisa, wakisaidiwa na baadhi ya misikiti. Tumefahamiana. Lakini hichi chama kilishasema, hichi chama si chama cha kanisa wala si chama cha msikiti. Akiwa kanisa atafanya mchezo wake, ataumia tu. Ikiwa shekhe atafanya mchezo wake kutaka kupindua hii serikali na kuharibu mustawa. Tazameni tulivyokuwa. Leo utaona ajabu, utaona ajabu, utaona ajabu. Serikali imefanya mpango mrefu wa muda mrefu kwamba sasa lazima Tanzania tutoke katika hali ya kutumia hizi treni hizi za kata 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 kata. Sasa lazima, na zimefanywa mipango, serikali imekusanya pesa, imefanya ujanja wake na kila kitu, mpaka ikaleta barabarani mwendo kasi, unafanya kazi. Na sio hivyo tu, kwani serikali inaendesha Dar es Salaam tu? Serikali haiendeshi, serikali inaendesha nchi nzima. Leo pakitokea kichangamoto kidogo kwamba sasa hapa eti nchi tayari ishaletwa treni inafanya kazi, sasa imetokea hitilafu ya kiufundi, watu wanaona ndio pa kufanyia vurugu. Hawawezi kufikiri watu, kwani ilikuwepo hii, imeletwa na imeletwa, kuna mipango imefanywa mpaka ikafika hapa, na sisi tunajivunia, tunasema alhamdulillah, alhamdulillah. Sasa watu wanataka kuleta fikra mpya, viongozi, yani hali iwe nzuri zaidi. Watu wanapiga mawe, wanapiga mawe, wanaambiwa na wazungu wafanye vurugu, wafanye vurugu, halafu mtu mwingine na yeye ndio anaona kapata la kusema. Maana yake sasa unaona treni bana imekuwa hatuna treni, hatuna chochote, uongo mtupu, uongo mtupu. We hii inatoka kuanzia Dar es Salaam mpaka inafika Dodoma. Wewe unafikiria leo unasema uongo mtupu, na watu bado wanafikiria hili jambo washalipanga liende kwa nchi nzima mpaka liingie Burundi, treni hii ingie Rwanda, ingie Burundi, iingize uchumi wa nchi hii. Leo wewe raia unasema hutaki kujua, Mabi kumabi unasema hii haya huyaoni. Kwa hivyo tunamalizia kusema kwamba tumo ndani ya changamoto, na kila watu, kila nchi lazima itakuwa imo ndani ya changamoto. Changamoto za wakati huu ndio hawa akina Mange Kimambi, na hii itapita tu, itapita tu. Itapita tu kama ilivyopita wengine, kwani mawimbi haya ni mawimbi haya, haya si mawimbi, haya ni viwimbi vidogo vidogo. Tanzania imepita katika mawimbi makubwa. Kwani ni leo serikali ya Tanzania na ya CCM kutaka kupinduliwa ni leo tu? Kulifanywa mipango mingi mizito na mikali na ya watu wenye akili, sio ya watukanaji, lakini pia imeshindwa. Allah kanusuru. Mwenyezi Mungu inusuru Tanzania, na tunakuomba uchaguzi unaokuja ujalie uwe wa salama na uwe mzuri, tuende nao polepole na tuendelee na mustawa wa maendeleo huko mbele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.